Walifuatilia
Hebu mpe huyo, soma mstari wa 14.
Nasi wamo miongoni mwetu waliosilimu.
Mpe maiki. Mpe maiki. Majini wanasema kuna miongoni mwao waliofanyaje?
waliosilimu,
Kwa hivyo kuna majini Waislamu, si ndio?
na wengine wakakataa.
Kwa hivyo kuna wale walio silimu wakawa Waislamu.
Ndio maana kuna jini mzuri na jini mbaya
Kwa hivyo kuna jini mzuri ambaye ni Muislamu.
kabisa.
Na Muislamu na Muislamu wanaitanaje?
Wandugu,
Kwa hivyo wewe mnaitanaje na majini waliosilimu?
majini wale wamesilimu na wale wenzao wenye wamesilimu ni mandugu vyangu
Na kwa imani, mko na imani moja na waliosilimu.
kabisa.
Kwa hivyo wewe ndugu zako ni majini.
Alafu nakuleta tena mheshimiwa, hii swali ilikuwa tumeongelea mpaka nikakuuliza, nataka uniambie zile vitabu ni ngapi. Ilikuwa tumefika hapo ndio stima ikapotea.
Aya, mpe sasa kusomee. Asili ya uongofu.
Ukurasa wa 187.
Ehe.
Jumla ya vitabu vya Mwenyezi Mungu
Jumla ya vitabu za Mwenyezi Mungu.
alivyoviteremsha kwa mtume wake ni vitabu 104.
Mpe maiki. Kulingana na vitabu za Waislamu wanasema Mungu alituma vitabu duniani 104. Wewe unajua ngapi?
Ninajua hizo nne, sita.
4. Unajua 6? Gani ya kwanza?
Zaburi nani? Zaburi,
Ya kwanza, ya pili,
Taurati, Injili, nini, Masaf, Qurani, Suf.
ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita.
Zingine kama suf hivyo, kama za hadithi. Zimepewa.
Hizo sofi kwa Kiswahili zinaitwa nyaraka. Sawa eh? Sasa na nabii gani alipewa nyaraka?
Ibrahimu
Una kitabu chake? Umewahi kukiona?
hazijapatikana,
Zaburi umewahi ona?
Zaburi sijaona,
Injili umewahi ona?
Injili sijaona, sijaona Qurani.
Torati umewahi ona? Ile umeona ni Qur'an? Nani aliiteremsha hiyo Qur'ani?
Mwenyezi Mungu mwenyewe.
Na nikimuuliza akatae?
Nani utamuuliza wewe?
Mwenyezi Mungu. Hapo hapo kwa Qur'ani hapo. Mpe usikie. Qur'ani 2:97 Barwani. Mungu anakataa saa hii. Wewe unamsemea Mungu, tunamletea Qur'ani. Sikia.
Anastuka.
Ehe, hebu soma.
2:97. Sema
Sasa nabii Mtume Muhammad sema kul,
kul, aliyekuwa ni adui wa Jibril,
aliyekuwa ni adui wa Jibrili.
basi huyo ndiye aliyeteremsha Qur'ani.
Mpe maiki.
Kwa ni nani huyo?
Aliyeteremsha Qur'ani imesema ni adui wa Gabrieli.
Ni nani huyo sasa?
Ni adui wa malaika. Mpe usikie.
Ambaye ni nani?
2:36 Qur'ani.
Al-Karim 2:36.
Ndio. Ehe.
Qur'ani inasema, lakini shetani yule ibilisi adui wao.
Inasemaje? Ndio. Mpe maiki. Kumbe adui ni nani?
Nasema yule Ibilisi.
Na aliyeteremsha Qur'ani ni nani?
Mwenyezi Mungu si.
Kulingana na aya, si wewe. Wewe kulingana na wewe. Vile umeambiwa ni hivyo. Lakini aya imesemaje?
Unajua, angalia nikubainishie sasa.
Ndio.
Kuna ile masafu yenye tunasoma ambayo ndio hiyo toka kitambo yenye tunajua Mwenyezi Mungu ndio ameteremsha. Sasa hizi, ngoja kidogo, hizi ni zile wametengeneza Amerika na wale Mayahudi wakajaribu kutafia Qur'an wakitoa vipengele.
Somagi.
Hata saa hii, ngoja nikuoneshe.
Usiende. Kaa tu basi.
Hata saa hii kuna masafu zingine haziko sawa na hizi zingine. Unajua hiyo?
Mimi najua, lakini hiyo yenye tunatumia kwanza, acha nikwambie.
Sasa ndio hizo.
Mimi hapo niko na tafsiri 4. Hiyo yenye nimekusomea, mtafsiri wake anaitwa Al-Muhsin Al-Barwani. Anakubalika na dhehebu la Sunni. Alafu niko na nyingine iko hapo inaitwa tafsiri ya Farsi, alikuwa kadhi mkuu wa Kenya. Hapo niko na tafsiri ya Makadiani, hiyo sijakusomea mimi kwa sababu najua hiyo hautakubaliana nayo. Na niko na tafsiri ya Shia ambayo iko hapo, sijakusomea. Nimekusomea tafsiri ambayo imetafsiriwa na mashehe wa Sunni, ni hiyo tu.
Yaani ina maana mchungaji unapinga kabisa Uislamu si halali, ni urongo.
Mpe huyo usikie. Sio mimi napinga, mpe usikie. Hebu nipe Qur'ani 19:71. Wewe dini ambayo itakupeleka jahannam itakuwaje sawa?
19 Qur'ani.
71. Unafikiri mimi napinga? Ni yenyewe nimesoma.
Wala hakuna yeyote katika nyinyi
Qur'ani yenyewe inasema hakuna yoyote katika nyinyi.
ila ni mwenye kuifikia hiyo Jahannam. Ni wajibu wa Mola wako uliokwisha hukumiwa.
Sasa kama dini yenu mmehukumiwa mnaenda jehanamu, itakuwaje halali?
Unaona mheshimiwa, hizi ndio nakwambia ni zile Mayahudi na Waamerika wametengeneza.
Naam. Uko na yako nyumbani? Uko na yako nyumbani?
Iko kwa msikiti, hata si nyumbani.
Mimi nakulipia nauli. Nani yako na bodaboda akubebe? Mimi nakulipia mimi.
Tuende kwa msikiti tuchukue tubebe.
Si hatutaenda na wewe. Pata pikipiki bodaboda.
Ita pikipiki.
Mwenye bodaboda aje, mimi ndio nalipa. Enda kwa huyu huyu huyu. Mimi ndio nalipa kwenda na kurudi.
Jo.
Ukuje nayo. Na kama ni ukija nayo haitasema hivyo na silimu. Ile utaendea ukuje nayo. Tusome hapo, nimesoma, isiseme hivyo, ninakuwa Muislamu leo. Hiyo nakuahidi wewe.
Sasa
Enda huyo. Ndio hiyo bodaboda hapo.
hata ile haina translation ya Arabic.
Tutaisoma hata Arabic, tutaisoma. Si wewe ni Mwarabu, si wewe utasoma Kiarabu? Ndio hiyo pikipiki, enda hapo upande. Mimi tutasoma Kiarabu, enda hapo. Ikija isiseme hivyo, nakuwa Muislamu.
Hata naweza kuambia, unaona hii muhadhara usiende deep sana, manake Mwenyezi Mungu anaweza shukisha adhabu hata hapa kwenye
Hey. Hakuna Mwenyezi Mungu anapita. Hakuna mimi nakuokoa nafsi yako na jehanamu. Nakuokoa nafsi yako na jehanamu.
Hujaniokoa, unanipoteza.
Mpe huyo. Mpe huyo usikie. Msemaji, kaa kidogo hapo.
Mwalimu
Kaa nikuonyeshe. Hebu nipe Qur'ani 72:24. Yaani wewe unataka kuniambia na kuokoa? Mimi kwanza zaidi kiulizwa, ninasema watu waweke Qur'ani mbali na watoto. Weka Qur'ani mbali na watoto. Kuweka Qur'ani karibu na watoto ni balaa. Hebu soma hiyo.
inasema Suratul Jin aya 24, hata watakapoyaona wanayoahidiwa.
Inasemaje? Ndio. Safi. 24 74 24.
74:24 Qur'ani inasema hivi, akasema hayakuwa haya aliyokuja nayo Nabii Muhammad
Ndio. Inasemaje? Akasema hayakuwa haya aliyokuja nayo Nabii Muhammad ni nini?
ila ni uchawi.
Ati mpe maiki.
Uchawi.
Wewe unakubali hiyo ni uchawi?
Ndio ile hata kwa Qur'ani wamesema Mayahudi walileta hiyo uzushi, wakasema hiyo ni uchawi na ni uongo, na wakapewa adhabu.
Nikuulize swali. Nikuulize swali. Nikuulize swali. Mtu anaweza somewa Qur'ani aharibike kichwa?
Kama ukienda wrong nayo.
Ukienda wrong nayo unaweza haribika kichwa.
Huwezi tumia Qur'ani na utumie tena maraibu ulevi.
Kwa hivyo ukisomewa kisomo kinaitwaje? Alpadri. Si ndio eh? Ukisomewa unakuwa nini?
Ile kama umemwibia mtu inakushika.
Kwa hivyo ukiibia mtu alafu usomewe unakuwa nini?
Hata ile ni kama protection.
Yaani Qur'ani unasomewa unakuwa wazimu alafu Ai. Yaani Waislamu unaweza kuchekesha mimi sana. Lakini jamaa kwa wanaingia mitini. Sasa tunaendelea na mada yetu. Mada yetu ilikuwa tunaangalia utume. Ama kuna Muislamu mwingine ana swali? Kuna Muislamu mwingine ana swali? Kama kuna Muislamu ana swali, nafasi iko hapo, hiyo kiti kiko hapo. Sasa tulikuwa tunaangalia utume wa Nabii Muhammad. Mahali tumepata, tumeona Mungu hajahusika katika utume huo. Mungu hajahusika. Waliohusika hatukupewa majina yao. Labda tuanze kutafuta waliomtuma ni akina nani. Na ili tuweze kujua ni akina nani, tutumie vitabu zilizo halali za Uislamu. Wasije wakasema hapana, wametumia vitabu dhaifu. Tunatumia vitabu halali. Msemaji, kuna kitabu kimeandikwa na aliyekuwa kadhi mkuu wa Kenya, inaitwa Sheikh Arsin, ambacho kinaitwa Maisha ya Mtume Muhammadi.
Ndio,
Tuko pamoja eh?
ndio,
Nisomee ukurasa wa 5. Maisha ya Mtume iko hapo, iko mingi, ziko nyingi hapo. Sio hiyo. Ukurasa wa 5. Alafu ninauza Qur'ani, nauza Mtume Muhammadi, nauza asili ya majini, nauza haramu katika Uislamu, yani vitabu Alulu al-Marjani, vitabu nyingi za Uislamu ninauza. Ukitaka kusoma niko nazo hapa, nitakuuzia. Alafu kuna mada niliyofundisha jana ya utatu. Kuna kitabu tumeandika hapa, tunakiuza shilingi 50. Ukitaka unakipata. Aya, soma ukurasa wa 5.
Pale pale alfajiri Alipokwisha kuzaliwa mtume,
Ndio. Alipokwisha kuzaliwa Mtume Muhammad
alikwenda kuitwa babu yake kuja kumwona mjukuu wake.
Ehe.
Babu huyu alifurahi sana
Ndio.
na akamfunika funika manguo mjukuu wake.
Sasa hapa tunaambiwa babu ya Mtume Muhammad, Muhammad alipozaliwa alienda akamfunika manguo mjukuu wake. Huyu babu wa Muhammad anaitwa Abdul Muttalib. Kwanza alikuwa mwabudu wa masanamu, na masanamu yalikuwa yamejaa katika msikiti mmoja ulikuwa Maka, unaitwa msikiti Al-Haram. Yaani msikiti huo ulikuwa na masanamu 360 wakati huo. Aha, tupe habari.
Unasema
Ndio.
akajikongoja naye mpaka kwenye Alkaaba,
Yaani akaenda na yeye mpaka Al-Kaaba.
akaingia naye ndani, akasimama, akamwambia dua kwa mashairi mazuri ya Kiarabu aliyatunga mwenyewe wakati ule ule.
Safi. Hey. Ehe. Safi.
Kisha akarejea naye, najua bado alikuchomoza.
Ehe.
Hata siku ya 7 au ya 8 alifanya karamu kubwa na akampa mjukuu wake jina la Muhammad, yaani mwenye kushukuriwa kwa vitendo vyake vizuri.
Ndio. Ndio. Maliza. Ehe. Ndio.
Jamaa zake walipomuuliza sababu ya kumwita jina hili, aliwajibu ya kuwa anamtarajia afikirie cheo hicho cha kushukuriwa na kila mtu.
Ehe. Zee. Ndio. Maliza.
Jina hili kabisa halikuwa likitumika katika nchi ya bara Arabu.
Hey. Ehe.
Hata alipokuwa karibu atadhihiri mtume, mapadri wa Kinasara na makohani wa Kiyahudi waliokuwa wakikaa bara Arabu walikuwa wakiwatayarisha majirani zao katika wa Kiarabu waliokuwa wakiabudu masanamu, wakiwaambia karibu ataletwa mtume katika nchi hii yenu abatilisha hii ibada yenu mbovu ya masanamu.
Ndio. Ndio. Eh. Eh. Safi. Eh. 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 Ehe. Ndio. Maliza.
Walipoambiwa hivi, wale Waarabu waliwauliza, nini litakuwa jina la mtume huyo?
Eh. Eh. Eh.
Wakajibu kuwa jina lake litakuwa Muhammad.
Ni nani? Kumbe waliosema mtume wa Waarabu ataitwa Muhammadi ni nani?
Mapadri wa Kinasara
Kumbe waliomtuma Muhammad ni mapadre na Mungu akawa shahidi.
na makuhani.
Sasa naomba unipe wakeze mtume wakubwa. Na tunaona Hadija ambaye ni mke wa kwanza wa Mtume Muhammad. Mtume Muhammad hakuoa mke mwingine wakati Hadija ako hai. Walikaa wawili, mume na mke walikaa wawili. Wakati Hadija alipofariki dunia, ndio Muhammad akaanza kuoa misururu ya wake wengi. Lakini Hadija akiwa hai walikuwa wawili mpaka Hadija akafa. Sasa hapa katika Hadija kuna siri kubwa, maana kuna mtu mwingine alikuwa ni cousin wa Hadija ambaye alikuwa huyu cousin ya Hadija alikuwa anaitwa Waraka bin Nafai. Waraka bin Nafai yeye ndiye alimwambia Mtume Muhammad aliyemtokea kwa pango ni malaika Gabrieli. Mtume Muhammad akitoka kwenye pango la Hira Maka hakujua ni nani aliyemtokea. Alitoka akitetemeka akisema, nahofia nafsi yangu kuchezewa na mashetani. Ndio akatolewa hofu, akaambiwa hapana, wewe huwezi kuchezewa na mashetani, huyu amekutokea ni nabii, ni malaika Gabrieli. Malaika mwenyewe hakujitambulisha kwenye pango, hakujitambulisha kwenye pango. Wote waliotokewa na malaika Gabrieli, malaika Gabrieli akija kwao anawaambia usiogope, mimi ni malaika Gabrieli. Lakini alipokuja kwa Muhammad, huyu malaika hakujitambulisha, akamfinya Muhammad, akamwambia ikla, ikla, soma Muhammad. Muhammad akasema mimi sijui kusoma, maana sijajifundisha kusoma. Sasa huyu nabii, huyu Gabrieli alikosaje kujua Muhammad hajui kusoma? Kwa hivyo hakuwa Gabrieli, hakuwa Gabrieli. Soma ukurasa wa 12.
Inasema mtume alipochukua usingizi alitoka bibi Hadija akaenda kwa yule jamaa yake Bwana Waraka bin Nafal, padri wa Kinasara, padri wa Kinasara, akamjibu haya.
Hey. Ndio. Ehe. Ndio. Maliza. Ati nani? Ehe. Hey.
Yule padri akamwambia,
Yule padre akamwambiaje?
utume huo kishapata mtume mumeo,
Utume huo kashapata utume, kashapata utume.
mumeo, mumeo.
Nani amepeana utume hapo?
Padri.
Alafu nakuja kumsingizia Mungu. Sasa tukija kwa Yesu sasa, Biblia nzima inatangaza habari za Yesu. Na kama unataka kupona kwa hii dunia hii, ufunge saumu bila kumwamini Yesu ni bure, fadhali ukara tu. Ufunge saumu na hujamwamini Yesu ni mwana wa Mungu, hasara iliyoje.
Kwa nini Biblia zima tangu manabii wote walipokuja walimtabiri Yesu ambaye ni Masihi mkuu atakayekuja kuokoa dunia? Hakuna mwingine anaweza kuokoa dunia hii. Kwa sababu gani? Wengine wote walifanya dhambi. Muhammad alifanya dhambi, mitume wote walifanya dhambi, manabii wengine walifanya dhambi. Lakini tunapokuja kwa Yesu, maandiko inasema Yesu ni mtakatifu, maana ni mwana wa Mungu, ana asili sawasawa na ya baba yake, hivyo alishinda dhambi. Muhammad hakushinda dhambi. Sasa kama Muhammad alifanya dhambi, utawezaje kuokolewa na mdhambi mwenzio? Inawezekanaje? Mpaka Mungu akamtoa mtu ambaye ni mwenye haki na sio mwingine, ni Yesu peke yake. Hebu nisaidie 49 46:9 kitabu cha Isaya. Isaya alimtabiri zamani akasema hakuna mwingine ambaye ni mwokozi wa ulimwengu isipokuwa Yesu atakayezaliwa. Na kuzaliwa na Mariam sio mwanzo wake. Kuzaliwa na Mariam alifanyika mwili. Yeye alikuwa anaishi mbinguni hata kabla dunia haijaumbwa. Soma andiko hiyo.
Inasema 49:6 kitabu cha Isaya, na anasema hivi: ni neno dogo sana wewe kuwa mtumishi wangu kuziinua kabila za Yakobo na kuwarejeza watu wa Israeli waliohifadhiwa.
Inasemaje? Hey, ndio. Ehe. Kuwa ili Fariza. Hey, twende zaidi ya hayo,
Zaidi ya hayo, nitakutoa uwe nuru ya mataifa, upate kuwa wokovu wangu miisho ya dunia.
ndio hata nuru ya mataifa ni Yesu. Wokovu wa Mungu hata misho ya dunia ni Yesu. Muhammad hawezi kuokoa dunia na hawezi kuwa nuru ya dunia abadan, hawezekani. Isaya vile vile, Yeremia vile vile, manabii wote hawakuwa nuru ya ulimwengu, hawakuwa wokovu wa ulimwengu. Yule ambaye ni mwokozi wa ulimwengu ni Yesu. Ndio naona Qur'ani inasema katika Qur'ani 2:21 inasema Waislamu wanatakikana kuokoka, wanadamu wanatakikana kuokoka. Hakuna njia nyingine ya kuokoka isipokuwa kukiri kwa mdomo wako Yesu ni Bwana na kuamini moyoni mwako kuwa Mungu alimfufua katika wafu. Hapo ndio utaokoka. Na leo Waislamu wamekaa msikitini hawajaokoka. Ndugu zangu Waislamu, katika mji huu wa Likoni kuna wito unaitana, kujeni kwa Yesu ili muokolewe. Soma hiyo inasemaje?
Inasema, enyi watu, mwabuduni Mola wenu ambaye amekuumbeni ninyi na wale wa kabla yenu mpate kuokoka.
Enyi watu, ili kumbe Waislamu na dunia nzima wanavaa kufanyaje?
Kuokoka, kuokoka.
Wanavaa kufanyaje? Hakuna jina lingine waliopewa wanadamu lipasao kutuokoa isipokuwa jina la Yesu. Katika Matendo ya Mitume 4:12 hakuna jina jingine linafaa kuokoa ulimwengu, ni Yesu ambaye ataokoa ulimwengu huu, upende usipende. Na kama una swali uje uulize swali. Soma hiyo.
Inasema
Kama kuna swali karibu karibu karibu, kae kiti hapo. Swali yoyote. Kama wewe ni Muislamu uko huru kuuliza swali yote. Inasemaje?
4:12 Matendo ya Mitume, wala hakuna wokovu katika mwingine yoyote, kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu walilopewa wanadamu litupatalo sisi kuokolewa kwalo.
Hiyo. Hiyo. Haya sasa. Haya, karibu. Habari yako?
Mzuri sana.
Mimi naitwa Ndacha. Wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Abedi.
Abeli. Mimi ni Mkristo. Na wewe?
Mimi ni Muislamu.
Wewe ni Muislamu. Umesilimu ama ulizaliwa Uislamu?
Mimi nimezaliwa Muislamu.
Asante, karibu sana. Uko na swali?
Mimi niko na swali.
Uliza.
Wapi katika maandiko ya Biblia kumeandikwa Ukristo ni dini?
Hey. Ukristo.
Ni dini.
Ukristo ni dini. Hakunaga dini inaitwa Ukristo. Nani alikudanganya hiyo?
Na mbona kuna Wakristo kama
Wakristo si wafuasi wa dini inaitwa Ukristo. Mpe nikuonyeshe Wakristo ni akina nani. Kwani una habari? Hebu nisaidie Qur'ani 4:47. 5:47 Baruani. Ukristo si dini. Ukristo ni tabia ya Wakristo. Ukitaka kujua dini yetu tuulize. Dini yetu haitwi Ukristo. Tabia yetu inaitwa Ukristo. Kama vile wewe ni Mkenya, nchi yako inaitwa Kenya. Wewe nchi yako inaitwa Ukenya. Tabia yako ndio inaitwa Ukenya. Tabia yako ndio inaitwa Ukenya. Nchi yako inaitwa Kenya. Sisi tunaitwa Wakenya, wananchi wa Kenya, Wakenya. Tabia ya Wakenya, Ukenya.
Sasa soma andiko.
Na wahukumu watu wa Injili kwa yale aliyoteremsha Mwenyezi Mungu ndani yake.
Wahukumu watu wa Injili. Anisomee fafanuzi yake.
Na sisi tuliamrisha wafuasi wa Isa,
Tumewaamrisha wafuasi wa Isa, watu wa Injili.
yaani watu wa Injili, wa Kristo, wa Kristo
Ati nani? Kumbe Wakristo wanafuata nani?
Yesu
Kwa hivyo dini yao inaitwaje?
Kristo.
Mpe maiki. Dini yetu inaitwa Kristo. Wakristo ni wafuasi wa Kristo, na ndio Qur'ani imesema hivyo. Tabia yao ndio inaitwa Ukristo. Dini yao ama njia yao inaitwa Kristo. Tukifuata mafundisho ya Yesu, hiyo ndio dini yetu. Unaelewa? Wewe kuna mahali Uislamu ni dini ya Mungu, unaandiko Uislamu ni dini ya Mungu, na ukitoa hiyo na silimu saa hii. Uislamu ni dini ya Mungu kuanzia Suratul Fatiha mpaka Suratul Nas. Toa. Umewahi kuona andiko kama hiyo?
Kuna sura hiyo inasema, sijui ni aya gani, lakini
Hey. Inasemaje? Niambie vile nasema nitakupea.
alyauma atmamtu lakum dinakum, leo nimewakamilishia dini yenu ya Uislamu.
Ile ni 583. Arabu ni huko chini, maana ile aya ni ndefu kabisa. Arabu kwanza kidogo. Hiyo aya ndugu yangu, ukitaka kuelewa, umesema naitwa nani?
Abedi.
Abeli. Kitu la kwanza naomba nikufahamishe kitu. Kila aya ndani ya Qur'ani iko na sababu nusuru yake. Sawa? Usiangalie simu sana, nisikilize kwanza. Mimi andiko nimekubali iko. Leo nimekukamilishieni dini yenu. Sawa eh? Hiyo sababu nusuru hiyo aya unaijua? Mtume Muhammad alikuwa amesimama Arafa. Sawa eh? Wakati amesimama Arafa, ndio aya anaambiwa leo nimekukamilishia dini yenu.
Yenu.
Nani alisema nimekamilisha dini?
Mwenyezi Mungu si
Hakuna mahali anasema Mungu. Ukitoa mahali Mungu anasema.
Qurani yenyewe maneno ya Mwenyezi Mungu.
Nani alikwambia? Nani alikwambia Qur'ani ni maneno ya Mungu? Nani alisema hivyo? Hebu mpe huyo nikuonyeshe Qur'ani maneno ya nani?
Jibril mwenyewe ndo alitoka nao kwa Mwenyezi Mungu.
Hiyo ni hadithi ya kwa msikiti hiyo. Sasa hapa tuko Qur'ani iongee. Wacha hadithi ya kwa msikiti. Mpe huyo. 297 Qur'ani. Hiyo ni maneno unaambiwa huko. Sasa hapa Qur'ani iongee.
Inasema 297, sema aliyekuwa ni adui ya Jibril, basi huyo ndiye aliyeteremsha Qur'ani.
Baruani. Ndio. Mpe maiki. Sasa unasema ni maneno ya Mungu, yenyewe inasema aliiteremsha ni adui wa malaika wa Mungu. Mungu anaweza kuwa adui wa malaika wake? Mungu anaweza kuwa adui wa malaika wake? Na Qur'ani inasema aliyeteremsha ni adui wa malaika. Sasa adui wa malaika nani aliyeteremsha Qur'ani? Unamjua?
Huwezi mjua.
Mpe ni kuonyesha. 236.
Al-Karim.
Al-Karim.
Lakini shetani yule Ibilisi adui yao.
Nani? Mpe maiki. Nani adui? Soma mwenyewe.
Shetani ama Ibilisi ndo adui.
Ndiye adui. Na aliyeteremsha Qur'ani ni adui. Ni adui, si mimi nasema wala wewe. Usikuwe na shida kutamka. Kama Qur'ani imesema, tamka tu. Mpe arudie 297 na umwekee hapo aone kama tunaongeza kitu. Na ndio naona maimamu na mashehe wote wamekimbia. Wanadhani mchezo.
Kul,
Soma Kiswahili. Soma Kiswahili.
sema aliyekuwa ni adui wa Jibril, basi huyo ndiye aliyeteremsha Qur'ani.
Sema. Tunaona tuongeze nini sasa? Kuna kitu tunaongeza hapa? Mpe maiki. Ndugu yangu, tutaongeza kitu.
Hatuwezi ongeza.
Aliyeteremsha Qur'ani ni adui wa malaika, wa malaika. Alafu Qur'ani yenyewe ikasema shetani na Ibilisi adui yao. Sasa ukiuliza nani aliyeteremsha Qur'ani, jawabu la kweli adui wa malaika. Siweke Mungu hapo. Ndio naona mimi nikuulize swali. Uchawi ni ya Mungu ama ni ya shetani? Uchawi. Uchawi ni ya nani? Ukiulizwa uchawi mwenyewe ni nani? Ukiulizwa wewe. Umeshangaa?
Waweza kuangalia, waweza kuwa adui ya Jibrili lakini ukawa si adui ya Mungu. Ni kama mchawi ni adui ya binadamu lakini si adui ya Mungu.
Ndio nasema mchawi si adui ya Mungu.
Mchawi mwenyewe si adui ya Mungu.
Mchawi.
Mchawi kama yomwabudu Mwenyezi Mungu mwenyewe si adui.
Kuna mchawi anaabudu Mungu.
Na ni mchawi bado na anaabudu Mwenyezi Mungu.
Na ni mchawi bado. Salala, labda kwa msikiti.
Ni mchawi bado na anamwabudu Mwenyezi Mungu.
Sasa mimi nikuulize uchawi wenyewe, tuache mchawi.
Unaona?
Ona Abeli, tuachane na mchawi. Uchawi ni wa Mungu,
Mchawi si wa Mungu.
si wa Mungu. Ayambe huyo. 202 Qur'ani. Tumekubaliana uchawi si wa Mungu.
Inasema 202 wakafuata yale walioyafuata mashetani, wakadai kuwa yalikuwa katika ufalme wa Nabii Suleimani, na Suleimani hakukufuru, bali mashetani ndio waliokufuru, wakiwafundisha watu uchawi waliokuwa wakiujua wenyewe tangu zamani, na uchawi ulioteremshwa malaika wawili Haruta na Maruta.
Ehe. Qur'ani. Ehe. Ndio. Maliza. Ehe. Ehe. Maliza. Ehe. Kwa nani? Mpe maiki. Kumbe uchawi kwa mujibu wa Qur'ani uliteremshwa na malaika wangapi?
Wawili.
Hao malaika waliteremsha uchawi ni malaika wa Allah ama ni malaika wa nani? Eh?
Ni wa shetani.
Kwa hivyo kulingana na Qur'ani malaika wa shetani waliteremsha nini?
Mchawi.
Kwa hivyo ndani ya Qur'ani malaika waliteremsha
Mchawi.
uchawi. Sawa eh? Mpe huyo sasa. 74:24 Qur'ani.
Inasema
Unajua nyinyi mmekaririsha tu Qur'ani kwa msikiti, hamjaisoma. Eh?
74:24 Qur'ani inasema hivi, na akasema hayakuwa haya aliyokuja nayo Nabii Muhammad.
Ndio. Safi. Inasemaje? Na akasema. Ehe.
Na akasema hayakuwa haya aliyokuja nayo Nabii Muhammad
Ndio. Hayakuwa haya aliyokuja nayo Nabii Muhammad ni nini?
ila ni uchawi ulionukuliwa kwa wachawi wakubwa kabisa zamani.
Ehe. Wa mpe maiki. Muhammad alikuja na nini? Alikuja na nini?
Mchawi.
Uliochukuliwa kwa wachawi wa zamani. Sasa wewe nikuulize ndugu yangu, sasa ni nini unafanya kwa Uislamu ndugu yangu na hayo mambo yote yako wazi? Unafanya nini huko?
Mimi Muislamu na siwezi ritadi.
Eh? Uweze ritadi? Hebu mpe huyo.
Yaani hiyo ndio kitu iko.
Sasa hiyo sasa umeanza kutumia mabavu, si hoja. Unajua kama wewe ungekuwa ni Muislamu unajiamini, ukijaribu kuniconvince na hoja. Sasa wewe umeanza kutumia mabavu. Siwezi toka, siwezi. Hoja zimekulemea, alafu unatumia mabavu sasa. Unaona hoja zimekushinda. Hebu nichukulie kitabu kidogo kiko hapa juu. Kinaitwa Asili ya Majini hiki. Hiki bado hapa hapo hicho. Nisaidie ukurasa wa 20. Hizi vitabu zote ukitaka hizi unaona tuko nazo hapa. Hapa Mwembe Tayari hapa Mombasa hapa. Kuna mahali inaitwa Adam Traders. Wana supply vitabu zote. Tunanunua hapo kwa pesa, tunasoma sisi. Hebu soma ukurasa wa 20.
Ni bahati mbaya kwamba Adam na Hawa,
Nani? Wewe sikiliza, ngoja kidogo. Wachana huyo jamaa, wachana huyo jamaa. Wachana huyo jamaa kwanza. Ninaongea na yeye. Asikilize kile kinasomwa. Adamu na Hawa.
ni bahati mbaya kwamba Adam na Hawa hawakufanikiwa kufanya jitihada ya kumwezesha shetani na wanawe kuomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu na kuwa Waislamu.
Hey, ndio. Kufanyaje? Ni nani?
Ni Mtume Muhammad tu ndiye aliyemsilimisha shetani akawa Muislamu.
Mbe maiki. Kumbe Mtume Muhammad alimsilimisha nani?
Shetani.
Akawa Muislamu.
Na.
Na wewe ni Muislamu.
Muislamu.
Na shetani Muislamu. Mnaitanaje sasa?
Mandugu,
Wewe na shetani mnaitanaje? Mbe wewe nikuonyeshe vile mnaitana.
Na shetani alipitani
Mbe nikuonyeshe vile mnaitana. 49:10 Qur'ani.
49:10
Wacha nimuonyeshe vile mtaitana na shetani.
inasema kwa hakika
Ni nani?
Waislamu wote ni ndugu.
Mbe maiki. Kumbe Waislamu wote ni nini?
ndugu.
Na wewe na shetani nyote ni Waislamu. Kwa hivyo wewe ukimwona shetani utamuhitaji ndugu yako.
ndugu yangu,
Mbona unapata kigugumizi? Sasa unakubali kukaa ndugu wa shetani bado?
Ngoja kidogo. Maiki nitakupa hata ukitaka kwenda kwa msikiti wa mtu wa kofia.
Wacha nikubali kukaa ndugu ya shetani.
Ah, sawa sawa. Mtu anajihukumu na maneno yako. Sasa mimi siwezi kuulizwa damu yako. Yako nimenawa. Haya, mwachie mwingine aulize swali. Yako nimenawa kabisa. Haya, umerudi.
Nimerudi.
Habari yako?
Salama.
Naitwa Ndacha. Na wewe?
Naitwa Saidi.
Saidi. Swali.
Swali ni unaona mchungaji?
Naam.
Ukienda Afrika, ukienda Marekani, ukienda Arabuni, uende China, Waislamu ile wana praise ile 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 yenye utasikia kwa Waarabu ndio utasikia kwa Wazungu ndio utasikia kwa Waafrika.
Ehe. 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 Eh. Eh. Ndio. Eh. Kama gani?
Lakini kama hivyo venye wanaomba, venye kama wanasoma hizo sura hizo hizo zinafanana, alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani rahim, ni hiyo hiyo yenye mwingine anasoma.
Wanaombaje? Oh, mnaiba wimbo ehe.
Alafu sikia sasa, hiyo ni sura watu wanasoma, si wimbo.
Ndio.
Wimbo ni zile za kupiga makofi kwa kanisa. Sasa sikia nikwambie, tatizo linakuja hapa. Christian, hizi madhehebu zinakuwa ni ngapi? Kuna Waanglikana, waitwaje, Katoliki, Seventh Day, sijui Winners Chapel, yani tusikie hivi na tuachie ipi?
Sasa wewe nikuulize, kuna andiko katika Mathayo 7 mstari wa 3 inasema, kwanza utoe kibaroti kiko kwa jicho lako ndio uone kia mwingine.
Kabisa.
Wewe unajua kwa Uislamu madhehebu ni ngapi?
Ni nyingi.
Ngapi?
Kama 6 hivi.
Nani alikudanganya? Muko madhehebu 73. Sawa? Hapo niko na Qur'ani zenye hazielewani. Nikuonyeshe.
Ndio zile za kutengezwa sasa.
Sikutengezwa, ni za madhehebu.
Hapana.
Sasa unasema hapana, ziko hapo.
Qur'ani ni moja.
Kuna dhehebu inaitwa Hamadia. Umewajua hiyo?
Kabisa.
Wanaamini Yesu alikufa. Si ndio?
Na Yesu hakufa.
Lakini wao wanaamini alifanyaje?
Alikufa.
Lakini wao wanasema hakufanyaje?
Hakufa.
Na nyote ni Waislamu?
Na Wakristo mnaamini aje?
Alikufa.
Alikufa?
Hata Qur'ani inasema hivyo.
Hapana.
Nikuonyeshe.
Ndio maana atarudi.
Nikuonyeshe Qur'ani inasema alikufa.
Hajakufa bwana.
Nauliza hivi, nikuonyeshe.
Ile nimesoma mimi. Hata wewe hiyo yako ya kutengenezwa.
Nao mimi naomba nikuahidi na niahidi mbele ya watu hawa, ikipatikana andiko kwa Qur'ani kuanzia Suratul Fatiha mpaka Suratul Nasi ama kwa hadithi, Yesu hakufa, na sehemu sahihi.
Kabisa. Yes. Yeah. Yeah. Alipaa juu.
Andiko lenye liko linasema hawakumuua, wamakataruhu wamasarabuhu walakini subiha lahu. Hiyo ndio andiko liko, na hiyo andiko alisemi hakufa, inasema waliokuwa wanasema wamemuua ndio wanaambiwa hawakumuua, lakini hakuna andiko inasema hakufa, lakini andiko la kusema alikufa liko.
Yeah. Yeah. Yeah.
Nikupee
Lakini wenye wanaona walimuua wanaambiwa hawakumuua.
sasa. Waliosidai mbe huyo, kwani nani anaua? Watu ndio wanaua ama ni Mungu anaua? Mbe mengi kwanza. Wewe nani anaua kati ya Mungu na watu?
Ni watu.
Watu ndio wanaua. Mbe huyo. 8:17 Qur'ani.
Inasema
8:17 Al-Karim.
hivi 8:17, hamkuua nyinyi,
Inasemaje? Hamukuwaua nyinyi.
lakini Mwenyezi Mungu ndiye aliyewaua.
Mpe maiki. Nani anaua?
Hapo hapo venye ameandika ni kama ni Mungu ndio anaua.
Kwa hivyo Mungu ndiye anafanyaje?
Anaua.
Kwa hivyo hawakumuua Yesu. Nani aliua Yesu? Mpe huyo usikie.
Hebu ngoja ngoja ngoja. Alafu saa kuna swali lingine.
Uliza. Kwanza umeelewa Yesu alikufa?
Nimeelewa kabisa.
Kwa hivyo unakubali leo Yesu alifanyaje?
Hebu niambie hii.
Kabla hujaenda huko, unakubali Yesu alikufa?
Nitakubali kwako. Haya. Hebu nipe hii. Nipe hii, nipe hii. Wewe kama wewe mwenyewe unaamini kama Yesu ni mwana wa Mungu ama si mwana wa Mungu?
Ndio. Mimi labda nimuulize Yesu, yeye ajisemee. Nimuulize.
Hebu muulize.
Mpe huyo 10:36 Yohana.
Inasema je, yeye ambaye Baba alimtakasa
Ndio. Je, Yesu anasema yeye ambaye Baba alimtakasa akamtuma ulimwenguni,
akamtuma ulimwenguni, ninyi mnamwambia unakufuru,
nyinyi mnamwambia unakufuru Mimi Yesu nalisema.
kwa sababu nalisema mimi ni mwana wa Mungu.
Yesu Mpe maiki. Yesu alisema yeye ni nani?
Mwana wa Mungu.
Na wewe unasemaje?
Yesu si mwana wa Mungu.
Kwa hivyo ni mpinga?
Ni mtumwa wa Mungu, si mwana wa Mungu.
Wewe ni mpinga Kristo wewe.
Mimi napinga.
Unapinga. Nani alikwambia Yesu si mwana wa Mungu?
Ukisema ni mwana ni kama Mungu alikuwa na bibi na hiyo.
Mungu hana bibi. Kwani kila kitu kinazaa lazima kiwe na bibi?
Si ndio ndio nini inafanyika?
Umewahi kuona muembe umezaa?
Hiyo ni miti. Tunaongea about human being.
Sasa mimi nauliza hivi, hebu mpe huyo usikie.
Unaweza niambia Yesu Mungu alilala na Mariamu ndio azaliwe Yesu?
Hapana, hapana. Hiyo ni kukufuru, hiyo ni kukufuru.
Sio?
Mpe huyo nikuonyeshe.
Ndio maana si mwana wa Mungu.
Usiseme hivyo. Mimi nataka nikutolee andiko nikuhoji. Sawa? Kati ya Ibrahimu na Mariam, nani wa mbele? Nani wa kwanza?
Ibrahimu.
Ibrahimu ni wa kwanza, alafu Mariamu baadaye.
Baadaye
Na Yesu na Ibrahimu, nani wa kwanza?
Ibrahimu.
Ni Ibrahimu. Wacha niulize Yesu nione kama wewe unaelewa ukweli.
Ndio baba wa wote.
Mimi nataka niulize Yesu. Wewe Yesu na Ibrahimu.
Sasa utamuuliza wapi?
Si hapo kwa maandiko?
Hii maandiko imeandikwa na Wayahudi hii, wewe unaangalia hii kitu wewe bwana.
Hiyo Injili alipewa nani?
Injili alipewa Yesu.
Hey. Si ndio hiyo tunasoma?
Hizi za kuandikwa hizi yeye.
Kwani uko na Yesu wewe? Kwani ulikuwa unataka nani andike? Kwa hiyo hii Qur'ani si haijaandikwa?
Qur'ani imeshukishwa ndio watu wakacollect pamoja.
Nani alishukisha?
Mwenyezi Mungu mwenyewe.
Tuache kwanza hiyo kwa sababu tutasoma na wewe na ukatoroka. Sasa tukuje kwa Injili. Injili ya Yesu. Yesu ana waandishi wake wakaandika Injili yake. Mathayo, Marko, Luka, John. Tuko na ngapi?
Kabisa nne.
4. Sawa eh? Sasa tunaposoma hizo Injili 4 ni maneno ya Yesu. Sawa. Sasa ikiongea ni Yesu anaongea. Kwa mfano, nimekutolea Yohana 10:36. Yesu anasema, nilisema mimi ni mwana wa Mungu.
Yes.
Sawa. Sasa Yesu habari alikuwa anaongea na Wayahudi. Sikia vile alikuwa anaongea nao. Yohana 8:56.
Ibrahim baba yenu alishangilia kwa vile atakavyoiona siku yangu, naye akaiona akafurahi.
Ndio. Ehe. Ndio.
Basi Wayahudi wakamwambia, wewe hujapata bado miaka 50 na umemwona Ibrahimu?
Hey. Hey. Ni kama huyu sasa. Huyu ukimuuliza Ibrahimu na Yesu nani mzee, anasema Yesu ni wa miaka 30. Endelea.
Yesu akamwambia, amin amin nawaambia, yeye Ibrahimu asijakuwako,
Ndio. Hey. Kabla Ibrahimu hajazaliwa.
yeye Ibrahimu asijakuwako, mimi niko.
Hey. Hey. Mpe maiki. Yesu anasema alikuweko kabla Ibrahimu. Alikuwa amezaliwa na nani wakati huo?
Sasa hiyo swali ndio nataka kuileta kwako.
Ni mimi nataka kuuliza mimi. Nani alimzaa? Mpe huyo. Methali kitabu cha Wakolosai 1:15.
Inasema, naye ni mfano wa Mungu asiyeonekana,
Inasemaje? Yesu ni mfano wa Mungu asiyeonekana na ni mzaliwa wa kwanza.
mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote.
Basi alizaliwa na Mungu.
Mfano wa Mungu.
Yesu ni mfano wa Mungu
Unasema alizaliwa na Mungu.
kabisa, lakini si kwa mke.
Katika andiko inasemekana Mungu hana mtoto wala hana bibi wala hana baba wala hana mfano wa kitu anachofanana nayo, hafananishwi na chochote.
Na nani alisema? Nani anasema?
Sasa ukisema eti anafananishwa,
Nikuulize swali. Nani anasema Mungu hana mfano?
Qur'ani ndio inasema
Qur'ani. Na nikikuonyesha inasema ana mfano.
hizi za kuandikwa yeye nakwambia tutabishana mpaka kesho.
Sasa nataka nikusomee nani? Mimi nimekuambia fanya hivi, upande pikipiki hapa, ulete yako.
Alafu unaweza kukuuliza ingine, anini mchungaji, unaamini watu watafufuliwa ama hawatafufuliwa?
Naamini watafufuliwa kabisa siku ya kiyama.
Unaamini watafufuliwa? Na ni nani mwenye atafufua, Yesu ama Mungu?
Mpe huyo. Nipe Arua Marijani. Ama unipe 43:61 Qur'ani.
43.
61 anauliza nani atafufua watu siku ya kiyama?
Inasema 43:61 Qur'ani.
Ndio.
Inasema hivi 43:61.
Inasemaje?
Na kwa kweli
Qur'ani inasema na kwa kweli yeye Nabii Isa ni alama ya kiyama.
yeye Nabii Isa ni alama ya kiyama kuwa kinaanza kutukaribia.
Ndio.
Msikifanyie shaka na nifuateni.
Ndio. Maliza.
Hiyo ndiyo njia iliyonyooka.
Mpe maiki. Kiyama ni nini?
Kiama ni judgment ya siku ya mwisho, yani
Wakati wa kufufuliwa wa,
watu, mwisho wa ulimwengu.
si ndio? Na Yesu ndiye alama ya kiyama.
Kiama kurudi kwake.
Si dalili ya kiyama.
Kurudi kwake.
Inasema alama ya kiyama. Alama ya kiyama si ni kufufuliwa kwa watu?
Alama ya kiyama si kufufuliwa kwa watu.
Ni nini?
Watu watakufa kwanza, ni wote dunia nzima ndio watu wafufuliwe
Kwa hivyo ukiona watu wamefufuliwa, watafufuliwa wakati wa kiyama ama lini?
wakati wa kiyama.
Kwa hivyo kiyama kikija, watu watafanyaje?
Watafufuliwa.
Kwa hivyo ukiona wamefufuliwa, ujue nani alama yake kulingana na hiyo andiko.
Hapa kulingana na hii andiko utasema ni Yesu
Kwa hivyo Yesu ndiye alama ya nini?
ya kiyama,
Na hii siku ya kiyama watu watafanyaje?
watafufuliwa.
Na hiyo alama ni nani?
Mwenye kufufua ni nani?
Siku gani mwenye alama ni nani?
Yeye ana alama, lakini mwenye atafufua watu ni nani?
Haya, mpe. Utakubali kusomea andiko la Biblia?
Nisomee
Haya, mpe huyo. Hebu nisaidie 5:26 Yohana Injili.
5:26
Ama anzia 25.
Inasema 5:25 Yohana Injili.
Nasemaje? Ehe.
Amina amina nawaambia, saa inakuja ipo watu wafu watakapoisikia sauti ya mwana wa Adamu, watu watakapoisikia sauti ya mwana wa Mungu,
Ndio. Maliza. Ehe. Sauti ya mwana wa Mungu.
waisikiao watakuwa hai.
Twende.
Kamana kama vile Baba alivyo na uzima nafsini mwake, vivyo hivyo alimpa na mwana kuwa na uzima nafsini mwake, naye akampa amri ya kufanya hukumu, kwa sababu ni mwana wa Adamu.
Ehe. Ndio. Safi. Ndio. Kwa nini? Maliza.
Msistaajabie maneno hayo, kwa maana saa yaja ambayo watu wote waliomo makaburini wataisikia sauti yake, nao watatoka.
Ehe. Twende. Ehe. Ndio. Mpe maiki. Watasikia.
andiko penye limeandikwa, ni kama wanasema ni Yesu, lakini hapa kuna andiko nataka nikushow.
Soma basi.
Suratul Kiyama, sura yenyewe ya Kiyama.
Ehe.
Nasikia inasema, je, Mwenyezi Mungu si muweza juu ya kuwafufua wafu?
Ndio. Inasemaje? Ehe.
Umenipata vizuri?
Mwenyezi Mungu anafanyaje?
Si muweza juu ya kuwafufua wafu, juu ya kuwafufua wafu.
Si muweza. Kwa hivyo hawezi.
As a question,
Kwa hivyo nasema Mwenyezi Mungu si muwe.
si muweza juu ya kuwafufua wafu. Hiyo ni kama swali sasa, nawaambia nini Mayahudi?
Kwa hivyo Mungu anafufua.
Yeye ndo atafufua.
Si ndio? Huyo Mungu atakayefufua kulingana na Qur'ani anaitwaje?
Anaitwaje?
Jina lake.
Ana majina 99, ana jina moja.
Hiyo ni majina ama ni sifa?
Hizo ni majina zake zote.
Ukisema Al-Karim ama useme muombeni Mwenyezi Mungu kwa jina la Allah ama Rahman, sawa? Allah maana yake ni nini? Si ni Kiarabu?
Yes.
Ukisema kwa Kiswahili inaitwa Mwenyezi Mungu, sawa eh?
Yes.
Kwa hivyo sio jina.
Kabisa.
Kwa mfano Allah ndani ya Biblia anaitwa Yehova, sawa eh? Na ana mwanawe anayefaa kuitwa kama jina lake, sawa eh? Na amempa mwanawe mamlaka, sawa eh? Kulingana na Qur'ani, unajua nyinyi yule anaongea kwa Qur'ani inawezekana hata ni Yesu. Unajua hivyo?
Bwana.
Mpe huyo. 57:3 Qur'ani. Unasema hapana. Sasa nataka nikuhoji na hiyo.
57 Al-Karim inasema yeye ndiye wa mwanzo
3. Ndio. Inasemaje? Sikiliza, huyo Mungu wenu sasa anasema yeye ndiye wa mwanzo.
na ndiye wa mwisho, naye ndiye wa dhahiri na wa siri.
Ehe. Mpe maiki. Hasemi mimi, anasema yeye ni wa mwanzo na mwisho, sio mimi.
Mwisho.
Yeye, si ndio?
Yes.
Huyo yeye ambaye ndiye Mungu wenu ni wa mwanzo na mwisho.
Mungu wa ulimwengu wote, sio?
Wa ulimwengu wote ni wa mwanzo na mwisho.
Na mwisho.
Mpe huyo sasa. 22:13 Ufunuo wa Yohana.
22:13 pumzi ya Mungu inasema mimi ni Alfa na Omega,
Ufunuo wa Yohana inasemaje? Yesu anasema mimi ni Alfa na Omega.
mwanzo na mwisho.
Mpe maiki. Kumbe Yesu ni mwanzo na
Katika nini, katika Biblia venye imeandikwa
imesema Yesu ni mwanzo na Qur'ani kasema ye.
na mwisho. According to nini, to Christian ndio inasema hivyo kwa yeye.
Kulingana na Qur'ani, Qur'ani kasema yeye ni wa mwanzo na
Mungu sasa, si Yesu.
Qur'ani kasema yeye ni wa mwanzo na, si ndio? Qur'ani imesema Yeye ni wa mwanzo na mwisho, si ndio?
Kabisa. Lakini mchungaji,
Na Yesu akasema mimi ni wa mwanzo na mwisho.
sasa mchungaji, nataka nikulete kidogo. Unakumbuka kuna andiko hapa imeandika kama nani, Yesu mwenyewe ndo alitamka akasema, mimi nimekuja na yale yenye amekuja na Zaburi na Taurati na haya yangu, na bado nikiondoka kutakuja ndugu yenu Ahmed, na bado atafuatilia haya yangu na atakuja na mengine zaidi.
Yesu hajawahi sema maneno kama hayo.
Yes, ni kuwekelewa na wekelewa.
Ni kuwekelewa. Qur'ani inamwekelea Yesu. Kama Yesu angesema maneno hayo, angesema kwa injili yake. Kuna mahali Yesu katika injili alisema kuna Muhammad atakuja?
Yes, kwa Qur'ani.
Anipe katika injili. Qur'ani ni maneno ya Yesu. Si Qur'ani ni maneno ya Muhammad? Wewe nikuulize swali.
Si maneno ya Muhammad, Qur'ani ni maneno ya Mungu. Sasa nyinyi penye mnasema Mungu ni Yesu, hapo bado
Hebu mpe huyu, mpe huyu. Yesu ni mwana wa Mungu. Sawa eh? Kuna Mungu na kuna Yesu ambaye ni mwanawe. Wewe mwana wako anaweza tumia jina lako. Sasa mimi nikuulize swali, maana umeniuliza maswali mengi.
ni mtumwa si mwana.
Kulingana na wewe, lakini Biblia inasema mwana. Nataka nikuulize swali. Wewe ukiwa unataka kwenda Nairobi
Yes.
na unapanda basi, dereva wa kwanza anajua Nairobi na dereva wa pili hajui Nairobi, unaweza kupanda gari gani?
Ndio. Kabisa. Ya dereva mwenye anajua Nairobi.
Yule hajui utapanda,
Sitapanda sababu sitafika Nairobi.
maana hajui.
Ajui.
Haya, mpe huyo.
Ameingia kingi.
Hebu nisaidie 46:9 Qur'ani.
46:9.
Qur'ani.
Pumzi inasema 46:9.
Qur'ani.
Kul, sema mimi si kiranja mpya katika mitume, wala sijui nitakavyofanywa mimi wala mtakavyofanywa ninyi.
Kul. Maana lisema. Mpe maiki. Muhammad anasema hajui atakavyofanywa ama mtakavyofanywa nyinyi. Sasa mtu ambaye hajui vile atafanywa, unaweza fuata yeye?
Bwana wewe. Mwanangu, hata haina haja hii mjadala niendelee sana, sababu hata venye tuongea ni kama tukufuru upande mwingine.
Sio kukufuru.
Tunakosea.
Wewe ile kitu unafanya, wewe unakataa kupea maandiko haki yake.
Tunakosea.
Andiko hilo sio sisi tumesema, ni andiko limesema.
Lakini
Mtume Muhammad anaambiwa hivi, yeye akuambie hajui atakavyofanywa na vile utakavyofanywa wewe, si ni kweli?
naona hizi maandiko ni za mapope kutoka Italy, kutoka Rome. Sasa ukizipata sana zitakukoroga.
Hebu chukua hiyo Qur'ani useme hivyo.
Hebu asante sana.
Chukua, ngoja kidogo usiende. Shika hiyo Qur'ani na mkono kidogo tu. Shika hiyo Qur'ani useme hivyo umesema. Chukua hivi. Chukua hivi.
Yes.
Atumesema hiyo imetoka wapi? Weka hapa kwa kamera, kwa kamera.
Nakwambia
Chukua huyu jamaa kwa kamera ndugu yangu. Haya, shika hivi, shika hivi, shika hivi.
nakwambia hujanielewa.
Hiyo Qur'ani sema hivyo umesema. Ati imetoka wapi?
Nakwambia Bible sio hizi.
Sio hiyo. Haya, kaa, kaa basi. Kaa, kaa, kaa kwa kiti, kaa. Sasa hajasema Qur'ani 46:9 Qur'ani soma.
Inasema 46:9.
Inasemaje? Qur'ani.
Qur'ani inasema kul, sema mimi si kiranja mpya katika mitume, wala sijui nitakavyofanywa mimi mtakavyofanywa nyinyi.
Inasemaje? Kul, sema. Wala mpe maiki. Mtume wenu anaambiwa na Qur'ani aseme hajui atakavyofaa na hajui vile utafaa.
Fanywa.
Sasa wewe utafuataje mtu ambaye hajui vile atafanywa?
Yeye hawezi jua, sababu mwenye anajua the most high ndio anajua venye kutakuwa.
Kwa hivyo yeye hajui.
Mungu ndio anajua zaidi kuliko watu wote, hata yeye hajui.
Kwa hivyo yeye hajui. Haya, mpe huyo. 14:1 Yohana
Inasema msifadhaike mioyoni mwenu,
inasemaje? Yesu anasema msifadhaike mioyoni mwenu mnapomwamini Mungu.
mnamwamini Mungu, niaminini na mimi.
Kwa nini?
Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, sivyo?
Kama
Maana naenda kuandalia mahali.
twende
Basi mimi nikienda na kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi muwepo.
nami. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mpe maiki. Kati ya Yesu ambaye ameenda kutuandalia mahali na Muhammad hajui vile atafanywa, unaweza fuata nani?
Katika hii
Katika hizo madereva wawili, katika hao madereva wawili, mmoja hajui atakavyofanywa na mwingine ameenda kutuandalia mahali. Hapo utapata gari gani?
Hii ni according to maandiko mheshimiwa. Ninaweza kuambia. Kwa hakika wameambiwa Kristo wamepotea njia.
Nikuulize swali. Wakristo, nipe andiko.
Wamepotea njia.
Wakristo wamepotea njia, nipe.
Iko maandiko.
Nipe.
Iko kwa nini kwa masafu, yani sijazama deep.
Mimi nitakuonyesha nyinyi mmepotea. Nikuonyeshe.
Hebu nionyeshe.
Mpe huyo. Qur'ani 204.
Hii masafu ya kwa
Inasema 204 Qur'ani.
Ehe. Ndio. Ehe.
Inasema Suratul Bakara sura ya pili 104.
Ndio. Ehe. Ndio.
Inasema hivi.
Inasemaje? Ndio.
Inasema enyi mliamini msiseme raina,
Hey. Waislamu, nyinyi Waislamu msiseme la ina.
bali semeni dhurna, na sikilizeni amri.
Nini? Kwa nini? Aya, soma maelezo.
Inasema Waislamu walikuwa wakati mwingine wakimwambia Mtume raina, yani kwa kituchunga kama mchungaji mzuri anavyochunga wanyama wake, kwani
Hey. Waislamu nini? Hey. Ehe. Hey. Waislamu.
sisi ni wajinga,
Waislamu. Mpe maiki. Kumbe Qur'ani inasema nyinyi ni
mchungaji, kama venye nimetangulia nikakwambia, unaona hii? Hizi ni za kuandikwa na Waroma ndugu yangu.
aya, fanya hivi basi, fanya hivi.
Hizi ni za kuandikwa na Waroma.
Fanya hivi. Hebu chukua juu.
Si ile
Chukua juu, sema hivyo. Shika na mkono. Sema hii Qur'ani imeandikwa na Waarabu, sema hivyo.
Hii sio ile masafu sahihi yenye tunajua. Hii ni ile ya kuandikwa na Mayahudi, si ile yenyewe kamili. Ndio maana hata kuna sura zingine ndani hakuna.
Nipe sura yenye hakuna. Nipe sura moja yenye hakuna hapo. Qur'ani inaanzia sura ya kwanza Suratul Fatiha, inamalizikia Suratul Nas.
Yes.
Angalia hiyo inaanzia wapi?
Ndio maana kuna zingine nimeona hazianzi na alhamdu, hazianzi na jina la Mungu, ni zile zimeandikwa na Mayahudi na Waamerika.
Hebu nionyeshe. Ukifika kwa msikiti unatakikana kupigwa viboko. Aya. Aya. Kuna Muislamu mwingine ako na swali? Aya, karibu hapo.
Nilikuwa na swali kidogo.
Aya, swali. Mpe maiki, habari yako?
Salama salama.
Naitwa Ndacha Kasim, Muislamu.
Naitwa Kasim. Naam. Naam, naam.
Aha, uko na swali? Unauliza swali gani?
Kuna saili ilikuwa kuna andiko lilikuwa umetoa ya kuwa Mtume Muhammad sio yale ambayo aliyokuja nayo Mtume Muhammad.
Ndio.
Hiyo ni uchawi.
Kuna andiko hapa umesoma hapa.
Ndio.
Sasa ndo hapo mahali baadaye wewe kesho kakatisha, lakini ndo nikawa na hiyo hoja hiyo.
wachawi wakubwa kabisa wa zamani.
Mpe maiki. Ndio.
Ndio hiyo yani.
Sasa tuongeze nini, tutoe nini?
Hamna.
Kwa hivyo Muhammad alikuja na
Alikuja nonoko tu.
uchawi, si ndio? Sasa wewe unaweza kuendelea kufuata uchawi ama utaacha?
Ah, siwezi.
Na wewe ni Muislamu, umezaliwa Uislamu.
Ni Muislamu mimi. Ndani kabisa.
Sasa leo utauhama Uislamu.
Sana hata watu wamefunga mimi na mkukaa mimi.
Haya, sema, rudia hivi, Bwana Yesu.
Niliuhama kitambo mimi.
Sema Bwana Yesu.
Ah ah. Ngoje, niko na system yangu ambayo mimi naendelea nayo kimaombi.
Haya, sawa sawa.
Sina ya Bwana Yesu wala nini.
Ehe, unafuata nani wewe?
Lakini mimi nafuata vitabu viwili, Zaburi na Taurati.
Gani na gani? Zaburi na Torati.
Naam.
Inapatikana wapi Zaburi na Torati?
Zaburi na Taurati
Iko wapi?
tu katika nani, katika Qur'ani kuna vile walichomoa chomoa tu mambo kidogo kidogo.
Wewe umesema unafuata Zaburi na Torati.
Naam, na Taurati
Unaifuata ikiwa wapi Zaburi na Torati? Uliiona wapi?
kwenye Biblia.
Kwa Biblia. Kwa hivyo vile Zaburi itasema, wewe utakubali.
Nitakubali.
Haya, mpe huyo. 2:7 Zaburi.
2:7 Zaburi.
Ndio.
Pumzi ya Mungu inasema Zaburi 2:7 inasema hivi, nitahubiri amri.
Inasemaje? Safi. Inasemaje? Nitahubiri amri.
Bwana aliniambia, ndiye mwanangu, mimi leo nimekuzaa.
Bwana aliniambia, ndiwe mwanangu. Nimefanyaje? Mpe maiki. Daudi anasema anaambiwa wewe ndiye mwanangu, mimi nimefanyaje?
Nimekuzaa.
Nimekuzaa, si ndio?
Naam.
Wewe unaweza kubali kuzaliwa na Mungu?
Nakubali.
Haya, mpe nikuonyeshe vile utafanya. 3:3 Yohana.
Inasema 3:3 Yohana Injili.
Inasemaje? Hadi 5.
Pumzi ya Mungu inasema 3:3 Yohana inasema hivi, Yesu akajibu akamwambia, amina amina nakwambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu.
Inasemaje? Ndio. Ehe. Ndio. Ndio. Maliza.
Nikodemo akamwambia, awezaje mtu kuzaliwa akiwa mzee?
Ndio.
Aweza kuingia tumboni mwa mamaye mara ya pili akazaliwa?
Ehe.
Yesu akajibu, amina amina nakwambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu.
Ndio. Twende. Ehe. Mpe maiki. Uko tayari kuzaliwa kwa maji na kwa Roho?
Niko tayari.
Uko tayari?
Lakini ngoja basi nikwambie kitu kimoja. Mimi niko sawa. Niko sawa, lakini listen, hizo process zote hizo.
Naam, nakusikiza.
Hizo process zote. Hizo zote mimi nimepitia mimi mwenyewe kiroho.
Umepitia.
Kiroho kabisa.
Kwa hivyo kama umepitia, mtu anaonekana azaliwe mara ya pili kwa maji na
Naam. Na roho.
Uko tayari?
Niko tayari.
Kwa hivyo tukupangie ubatizo.
Ndo nakwambiaje baba? Mbona hunielewi?
Mimi nakuelewa.
Sikiza basi brother.
Naam.
Hiyo hata siwe hoja. Mimi nimepitia kila kitu hiyo ambayo mnasema hapa. Na maandiko yakisoma tu hivi maandiko utachukulia tu juu juu tu hivi random. Lakini mimi ni katika kimaandiko nimeenda sana deep.
Sasa nipe deep sasa.
Sasa hiyo deep yangu mimi ndugu yangu kikuelezea ni mambo na kufanya katika viganja vyangu kama vile watu wanavyosema.
Mungu akubariki.
Unasikia? Kama
Nimekuelewa sasa, nimekuelewa. Mungu akubariki.
Kabisa.
Haya, mwingine mwenye swali.
Mimi niko kamili ndugu yangu, sinione hivi. Wao wote bado wamelala wote.
Umetoka Uislamu. Haya. Kuna mtu mwingine ambaye ni Muislamu ana swali? Muislamu yote ana swali? Kalia hapo. Mpe maiki. Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Mimi naitwa Ndacha, wewe unaitwa nani?
Omari.
Omari. Mimi ni Mkristo, wewe Muislamu.
Ndio.
Swali.
Mimi swali langu linatokea
Na utumie kwa sauti.
Hapa kwa kuja kwa Yesu. Umesema kwamba Yesu amekuja kwa ulimwengu mzima.
Yesu. Yesu ametumwa kwa ulimwengu mzima hata kwako wewe.
Lakini sasa mimi niko na maandiko ambayo yako tofauti na vile wewe unasema.
Hebu yatoe.
15:24 Mathayo.
Sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
Ndio.
Si ndio?
Alafu pia
Koda kidogo. Si ndio andiko hiyo?
Ndio.
Sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya nini?
Wa nyumba ya Israeli.
Kwa hivyo kondoo ni wa Israeli Na zizi ni Israeli.
Wa Israeli. Israeli.
Mpe huyo sasa. 10:16 Yohana. Hiyo hukuona hiyo.
Inasema 10:16 Yohana. Pumzi ya Mungu inasema.
Inasemaje?
Na kondoo wengine ninao
Na kondoo wengine ninao ambao si wa Israeli,
ambao si wa zizi hili, na hao nao imenipasa kuwaleta, na sauti yangu wataisikia, kisha kutakuwako kundi moja na mchungaji mmoja.
Maliza. Na nani? Mpe maiki. Kumbe Yesu amepewa kondoo wengine ambao si nani?
Si wa Israeli.
Ambao wanahitajika kusikia sauti ya Yesu. Kuwe na mchungaji mmoja ambaye ni Yesu, sawa?
Mmoja Sasa niko na andiko lingine ambalo bado liko upande wangu pia.
Naam. Inasemaje?
17:9 Yohana.
Siwaombei hao. Siwaombei ulimwengu. Na waombea hao, siwaombei ulimwengu.
Siombee ulimwengu, naombea hao ulionipa.
Ulionipa. Aya, soma 20.
Inasema wala si hao tu ninaowaombea, bali lakini na wale watakaoniamini kwa sababu ya neno lao.
Inasemaje? Bali Mpe maiki. Kumbe hawaombei hao mpaka wale watafanyaje?
Watakao muamini.
Kwa hivyo ukimwamini Yesu atakuwa mwombezi wa nani?
Mwombezi wako.
Sawa eh? Muhammad anaweza kukuombea?
Ndio.
Mpe huyo. 9:80 Qur'ani.
9:80.
Barwani. Nimuulize Muhammad, wewe unaweza ombea Waislamu? Yesu anawaombea wale wote wanaomwamini, anawaombea. Muhammad, wewe unaweza ombea Waislamu? 9:80 inasemaje?
Inasema 9:80 Qur'ani.
Ndio.
Inasema hivi, walifurahi walioachwa nyuma, waombe msamaha au usiwaombee, Hata ukiombea msamaha mara 70, Mwenyezi Mungu hata wasamehe.
9:80. Waombee msamaha au usiwaombee. Mpe maiki. Kumbe Muhammad atakiwaombea Mungu atafanyaje?
Atasamehe.
Hata wasamehe, si ndio?
Sasa sikia basi.
Ndio.
Mimi sijasoma sana hii maandiko, ingawaje niko na hiyo maswali kidogo.
Uliza.
Itabidi kwanza nikafanye utafiti kwa haya maandiko ambayo umenipa.
Mimi naomba nikuulize kwanza.
Niulize.
Uko na andiko Waislamu wataenda mbinguni?
Niko nalo.
Toa.
40 40 Quran.
40 40 Qur'an. Ikitaja tu Waislamu hapo na silimu saa hii. Baruani. 40 40.
40 40.
Ikitaja tu Waislamu na kuwa Muislamu saa hii.
Inasema 40 Qur'an.
Ndio.
Inasema hivi. Qur'an inasema katika 40 40 Qur'an.
Ndio.
Inasema mwenye kutenda uovu hatalipwa ila sawa na uovu wake, na anayetenda wema akiwa ni mwanamume mwanamke naye ni muumini, basi hao wataingia peponi.
Ndio. Safi. Au ndio. Mbabaiki. Kumbe wale wataingia peponi mpaka wawe waumini.
Waumini.
Kuna mahali Waislamu ni waumini?
Ndio.
Nipe andiko.
Kwa sasa hivi ile andiko itabidi kalitafute.
Huna. Mimi nakupa Wakristo ni waumini, nikupe.
Toa.
Mpe huyo. Qur'ani 2:62.
Al-Karim 2:62.
Ndio.
Inasema Suratul Bakara 2:62.
Inasemaje? Twende. Twende.
Inasema hivi, inasema katika walioamini mitume ya zamani huko Mayahudi na Wakristo na
Wapi? Maliza. Na nani? Atina nani? Kumbe walioamini wanaitwaje? Ata nani?
Wakristo walioamini
Waliofanyaje? Kumbe watakaoingia peponi ni nani?
Wakristo.
Waislamu wakiingia labda bahati 56:10 Qur'ani.
56:10.
Alafu utanichukulia mayunga hapo. Nikusomee kitu ambaye hajawahi kusikia leo.
56:10.
Ndio.
Qur'ani inasema na walioko mbele kabisa katika heri,
Qur'ani inasemaje? Walioko mbele katika heri, na hao ndio walioko mbele,
nao ndio walioko mbele, hao ndio watakaokaribishwa kwa Mwenyezi Mungu,
hao ndio watakaokaribishwa kwa Mwenyezi Mungu. Endelea.
hao ndio watakaokaribishwa kwa Mwenyezi Mungu katika mabustani yenye neema
Katika mabustani yenye neema, sehemu kubwa ni nani?
kubwa. Katika hawa ni miongoni mwa watu wa mwanzo huko,
Wakristo.
na sehemu ndogo ni miongoni mwa watu wa mwisho.
Na sehemu ndogo wadu wa mwisho.
Huu umma wa Nabii Muhammad,
Kumbe kakundi kadogo ni umma wa nani?
wa Nabii Muhammad
Lakini watu wa zamani wataingia we.
wengi.
Nisaidie hiyo ukurasa wa 533 Qur'an.
533. Inasema, anasema Mtume, wataletwa watu katika umma wangu
Inasemaje? Muhammad anasema wataletwa watu katika umma wangu siku ya Kiyama.
siku ya Kiyama, na watachukuliwa kupelekwa upande wa kushoto motoni.
Wapi? Wapi? Mpe maiki. Kumbe nyinyi mtaenda wapi?
Hiyo. Hiyo okay. Mimi kuna swali lingine ambalo naomba kuuliza.
Mimi naomba nikuulize swali moja.
Uliza.
Wewe unaamini majini Waislamu?
Ya, kunao majini wa na wasiokuwa Waislamu.
Kwa hivyo kuna majini Waislamu.
Ndio.
Na wewe na majini hao Waislamu mkikutana mtaitanaje? Maadui ama ndugu?
Siwezi kuita maadui ama kuita mandugu kwa sababu majini na majini wakikutana hao watakuwa mandugu
Kwa majini yao.
kwa majini.
Sasa tunaongelea kwa imani. Majini Waislamu na nyinyi Waislamu mnaitanaje?
Sasa mimi sijawahi kutana na jini hata siku moja.
Hebu mpe huyo. Hebu nisaidie 46:29 Qur'ani.
46.
29 Qur'ani.
Inasema, na wakumbushe tulipokuletea kundi la majini kuja kwako kusikiliza Qur'ani, basi walipohudhuria walisema kuambiana, nyamazeni msikilize maneno ya Mwenyezi Mungu.
Inasemaje? Kufanyaje? Ndio.
Na ilipokwisha somwa walirudi kwa jamaa zao wakiwaonya, wakasema, enyi watu wetu, hakika tumesikia kitabu kilichoteremshwa baada ya Musa, kinachosadikisha yaliyo kabla yake na kinachoongoa
Ndio. Ndio. Maelezo yake.
maelezo.
Ndio.
Inasema mtume kama alivyopelekwa kwa wanadamu ndivyo alivyopelekwa kwa majini, kama Qurani nzima na hadithi za mtume zinavyoonyesha.
Ndio. Ndio. Endelea.
Lakini namna alivyokutana nao hatujui sisi, tunayakini tu alikutana nao na akawafunza aliye juu yao, na wakati mwingine akitoa jawabu nzuri kuliko za binadamu, kama pale wanaposomewa Suratul Rahman katika zile tabia ya ala takadhibain, Yani basi ipi katika neema za Mola wenu mnayoikanusha?
Safi. Safi. Ndio. Safi.
Basi kila mtume akifika kipande hiki walikuwa wakisema hakuna yote katika neema zako tunayoikadhibisha, bali tunashukuru.
Ndio. Safi. Endelea.
Na mtume alipowasomea binadamu hawakujibu chochote. Mtume akawatayarisha akawaambia, ndugu zenu wa kijini, ndugu zenu wa kijini
Ndio. Adhani Ube Muhammad aliambia Waislamu ni ndugu za nani?
za kijini.
Mpe maiki. Unakubali hiyo?
Hiyo pia sijaikubali mpaka nikafanya utafiti vizuri.
Kwa hiyo ukubalie na Qur'ani.
Seti sikubaliana na Qurani, mimi huwa si mshindani wa kusimamia upande mmoja.
Sasa utakuja kesho kama umejipanga.
Kesho niko kama nimeangalia vizuri.
Haya, sawa sawa.
Pia niko na swali lingine, ni utanisaidia kidogo na hiyo maandiko manake imenipotea kuhusu kubatizwa kwa Yesu.
Uliza.
Sasa Biblia inasema kuwa Yesu alibatizwa na Yohana Mbatizaji, lakini ndani ya hiyo Biblia inasema kuwa Yohana alikatwa kichwa akiwa gerezani wakati Yesu ni mtoto ameenda kufichwa Misri.
Ndio. Nani alisema hivyo?
Hiyo Biblia ndio nasema, ndio mimi nasema utanisaidia na hiyo maandiko niko kwa Mathayo
Yohana anakatwa kichwa Mathayo 6. Yesu anabatizwa Mathayo 3. Kwani Mathayo 3 na Mathayo 6 nani iko mbele nyingine?
3
3 ziko nyuma.
iko nyuma.
Yesu anabatiziwa Mathayo 3 na Yohana anakatwa kichwa Mathayo 6. Kwa hivyo alimbatiza Yesu alafu ndiye akaenda jela akakatwa kichwa.
Kwa hiyo alimbatiza akiwa Yesu akiwa mtoto mdogo ama?
Sawa? Si mtoto mdogo. Yesu alipoanza kuhubiri tu, alipoenda tu akabatizwa akaanza kuhubiri.
Sasa ile kitu ambayo nataka unisaidie ni nini? Yesu alipozaliwa Herode alikuwa anataka kumuua, ndio maana akakimbizwa akapelekwa Misri.
Unajua sasa Herode ilikuwa ni sifa tu. Maherode walikuwa wengi. Sawa eh? Si huyu akitoka mwingine akija hapo anaitwa tu Herode tu. Haikuwa jina la mtu.
Okay, sawa, nimekuelewa.
Umeelewa?
Nimekuelewa.
Ndio nasema Biblia inasema Maherode. Maherode walikuwa tu wengi tu. Kwa hivyo akikufa huyu akijia anaitwa Herode. Au mwingine Herode bado tu.
Sawa sawa.
Sawa. Haya, mimi nikuulize swali ya mwisho.
Okay, uliza.
Wewe ukiulizwa kwa nini wewe ni Muislamu, utasema ni kwa nini?
Aha. Tasema Uislamu ni dini ya haki.
Ni dini ya haki ya nani?
Ndio. Ya Mwenyezi Mungu.
Nani alikwambia?
Maandiko
Maandiko gani?
3:19 Qur'an.
Hapo soma.
Inasema bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Ndio. Haya, mpe maiki. Haya maneno nani anasema?
Nani Mtume Muhammad
Kwa hivyo Mtume Muhammad anasema dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Uislamu.
Si Mungu anasema, si ndio?
Muhammad alipokea maneno kutoka kwa Mwenyezi Mungu, ndio maana akawa anawaambia watu.
Nani anasema maneno ya Muhammad yalitoka kwa Mungu? Nani anasema?
Si Muhammad mwenyewe ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Nani kakudanganya?
Hebu niambie ukweli wewe.
Abombe huyo. 4:79 Qur'ani. Muhammad yakuta Qur'ani.
Inasema wema uliokufikia Mwenyezi Mungu
Unasemaje? Umetoka kwa Mungu.
fikia unatoka nafsini mwako mwenyewe, umefanya mambo hata yakakufika hayo, nasi tumekupeleka kwa watu kuwa mtume, na Mwenyezi Mungu ni shahidi.
Safi. Ndio. Safi. Ndio. Na nani? Mpe maiki. Hapa anasema nasi tumekupeleka kwa watu kuwa nani?
Kwa mtume mwe shahidi.
Na Mungu ni shahidi. Kwa hivyo kuna waliokuwa wanamtuma Mungu akiangalia
Aliyempelekea utume si ni Malaika Jibril?
anasema nasi tumekupeleka kwa watu kuwa nini?
Kuwa mtume.
Na Mwenyezi Mungu ni nani?
Shahidi.
Kwa hivyo Mungu anatuma ama yeye ni shahidi?
Yeye ni shahidi.
Kwa hivyo waliomtuma ni nani?
Hiyo nitaiangalia vizuri. Hiyo nitaangalia vizuri.
Utaangalia vizuri.
Ya.
Si hao wanaitwa nasi? Si wanasema nasi tumekupeleka kwa watu?
Ndio.
Na ni nani wanajiita nasi?
Mimi ninavyojua Mwenyezi Mungu huchukua sifa ya wingi kwake.
Sasa kwanza Mwenyezi Mungu ako kivyake pale, anasema na Mwenyezi Mungu ni shahidi. Lakini hawa waliokutuma wako, hiyo ni third party. Anasema Mwenyezi Mungu ni shahidi, nasi tumekutuma na Mungu ni shahidi. Hiyo inaeleweka vizuri.
Kuna waliomtuma, Mungu akawa shahidi. Sawa?
Ndio, nimekuelewa.
Kwa hivyo hawa waliomtuma ni akina nani? Nikuonyeshe ni nani?
Hebu nionyeshe.
Mbe huyo ndio maisha ya Mtume Muhammad, ukurasa wa 5. Wewe unadhani kwa nini mashehe wanakimbia? Wewe unawaona hapa? Aha.
Pale pale alfajiri alipokwisha kuzaliwa Mtume, alikwenda kuitwa babu yake kuja kumwona mjukuu wake.
Ndio. Safi. Babu yake anaitwaje? Mungu nisikie. Babu ya Muhammad anaitwaje?
Abdul Talib
Alikuwa Muislamu ama alikuwa anaabudu masanamu?
alikuwa Muislamu.
Babu ya Muhammad.
Kulingana na knowledge yangu nitasema alikuwa Muislamu.
Sasa wewe basi wewe ni Muislamu wa kuigia na usomi. Sawa, uende uulize hiyo. Uende kwa imamu muulize Abdul Muttalib alikuwa Muislamu? Ampe na andiko.
Inasema babu huyo alifurahi sana na akamfunika funika manguo mjukuu wake, akajikongoja naye mpaka kwenye Alkaba,
Ehe. Ndio. Safi. Ehe.
akajikongoja naye mpaka kwenye Alkaba, akafungua mlango, akaingia naye ndani, akasimama akamwombea dua.
Ndio. Ehe.
Akasimama akamwombea dua kwa mashairi mazuri ya Kiarabu aliyotunga mwenyewe wakati ule ule.
Safi.
Kisha akarejea naye na jua bado alikuchomoza.
Ndio. Ehe.
Hata ile siku ya 7 au ya 8 alifanya karamu kubwa na akampa mjukuu wake jina la Muhammad, yaani mwenye kushukuriwa kwa vitendo vyake vizuri.
Ndio. Eh. Safi. Ehe.
Jamaa zake walipomuuliza sababu ya kumwita jina hili, aliwajibu ya kuwa anamtarajia afikirie cheo hicho cha kushukuriwa na kila mtu.
Ndio. Eh. Ehe. Safi.
Jina hili kabisa alikuwa likitumika katika nchi ya bara Arabu.
Ehe. Safi.
Hata alipokuwa karibu atamdhihiri mtume, mapadri wa Kinasara na makuhani wa Kiyahudi waliokuwa wakikaa bara Arabu walikuwa wakiwatayarisha majirani zao wa Kiyahudi waliokuwa wakikaa bara Arabu, wakisema katika nchi hii yenu abadilishaye, inasema wakiwatayarisha majirani zao wa Kiarabu waliokuwa wakiabudu masanamu, wakiwaambia karibu ataletwa mtume katika nchi hii yenu abadilishaye ibada yenu mbovu ya masanamu.
Ehe. Ndio. Ehe. Safi. Ehe. Eh. Eh. Ehe. Safi. Twende.
Walipoambiwa jina lake litakuwa,
Walipoulizwa jina lake itakuwa nani?
wakasema jina lake litakuwa Muhammad.
Eh. Mpe maiki. Hawa waliosema mtume ataitwa Muhammadi wanaitwaje? Mapadre na makuhani.
Sawa, lakini tayari alikuwa amepewa hili jina na babu yake.
Kwa hivyo babu yake alimpea jina Muhammadi, sawa eh?
Ndio.
Na babu yake alikuwa mwabudu masanamu, sawa eh?
Ndio.
Alafu akampa mjukuu wake jina Muhammadi, alafu akasema hilo jina amempa kwa sababu atafikia hiyo che.
Cheo
Kwa hivyo waliopanga utume wake ni babu yake na mapadre na makuha.
na makuhani.
Kwa hivyo waliomtuma Muhammadi ni Abdul Muttalib na mapadre na nani na makuha.
Na makuhani.
Mungu akawa shahidi.
Mungu akawa shahidi.
Kwa hivyo Muhammad ni mtume wa mapadre. Huo ndio ukweli. Sasa mimi naomba niweze kuingia katika kipindi kingine hapa cha usiku, msiondoke, alafu tuweze kuangalia Bible prophecy. Wale ambao tulikuwa nao jana hapa wanaelewa kile tulikuwa tunafundisha. Waislamu tafadhali kujeni kesho mapema, kuanzia saa 10 tutakuwa tumeanza mada ya kesho, kifo cha Yesu na ufufuo wake. Nyinyi mnasema wamakataluhu wa maswarabuhu walakini shubiha lahum. Kesho mje tuangalie kama Yesu alikufa ama hakufa. Kwa hivyo Wakristo pamoja na wale ambao hawajataka kujifundisha, tunaangalia Bible prophecy. Tumeona watu wamedanganyika sana na wamedanganywa, na wengine wamedanganyiwa ndani ya nyumba zinaita makanisa, yaani.